Kwa hiyo leo nitazungumzia hapa kuhusiana na utambulisho wa kampuni. Nitakuwa natumia document hizi mbili, ambayo ya kwanza ni hii ambayo wanaitumia kwenye presentation. Kwa hiyo kampuni yetu inaitwa BF Suma, ambalo hilo neno BF Suma lina maana yake, maana zake ni hizi hapa. Hicho ni kifupi cha maneno. Kwa hiyo BF Suma ni kifupi cha maneno haya hapa. EB ni bright, lakini EF ni future, S ni superior, U ni unique, M ni manufacturer, lakini A ni America. Kwa hiyo Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Bright ni mwanga, wanakupa mwangaza wa maisha yako, lakini future wanakupa mwangaza wa maisha yako ya baadaye. Superior ni kampuni iliyo bora zaidi. Unique ni kampuni ya kipekee kwa sababu ukiangalia kwenye utengenezaji wa bidhaa zake, bidhaa zake ni za tofauti sana. Kwanza zina matokeo. Kitu cha pili, wanatumia teknolojia ambayo kampuni nyingine watumia. Wanatumia teknolojia tano katika kutengeneza bidhaa zake. Hivyo vyote nitawaonyesha kwenye kitabu cha kampuni ambacho tunaita ni manual book ama yellow book ambayo ni ya kampuni. Kwa hiyo manufacturer kwamba ni watengenezaji, lakini kutoka wapi? Marekani. Kwa hiyo mpaka hapo umeshajua ni kampuni ambayo inatokea wapi. Lakini baada ya hapo hawa BF Suma wana watu wao ambao tunawaita investors. Tutaona kwenye kitabu ambacho ni yellow book ambacho kinaelezea investors ambao wameinvest katika hii BF Suma. Sawa? Kuna watu wanaitwa Bright Future Pharmaceutical Group ambao hawa ndo waliowekeza kwenye hii kampuni. So BF Suma ni nini? BF Suma sasa tafsiri yake, maana hapa nilikuwa naelezea kirefu cha jina BF Suma. Sasa BF Suma ni kampuni ya afya na uchumi. Kwa hiyo inadili na vitu viwili tu, ni afya pamoja na uchumi. Afya kivipi? Ni kwamba kampuni ina bidhaa ambazo zinalenga kila mtu, hasa katika yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Lakini katika uchumi, kampuni hii imemlenga yule mtu ambaye ni mtumiaji, anaweza akaamua kufanya pia kama biashara kwa kuwashirikisha watu wengine ama kuwauzia watu wengine zile bidhaa. So tunasema hivi ni kampuni ya afya na uchumi iliyojikita katika kufanya tafiti, kitu cha kwanza, lakini inafanya uzalishaji, alafu inakuja inafanya usambazaji. Kwa hiyo kampuni yenyewe kazi yake inafanya mambo haya mawili, utafiti, sawa, lakini inakuja inafanya uzalishaji. Ikishafanya uzalishaji, sisi ambao tumejiunga ni wasambazaji ama distributors. Kwa hiyo kampuni yenyewe inafanya mambo mawili, lakini sisi tunafanya usambazaji. Kwa hiyo wewe hauna haja ya kujumua mzigo, si ukae nao ufanye sijui tafiti, hapana. Wewe ingia sokoni, toa taarifa, waambie watu, wataweza kufanya manunuzi ya bidhaa, kwa sababu kampuni ilishafanya utafiti kwamba hizi ni bidhaa ambazo zinatumiwa na mtu yoyote yule ambaye anajali afya yake. So hata wewe unahitaji kuwapa taarifa watu wengi zaidi, kwa sababu kampuni ilishafanya research ama utafiti. Sasa kampuni hii imeanzishwa mwaka 2006 kule Los Angeles, Marekani, ndo ambako kuna hicho kiwanda, lakini BF Suma iliingia rasmi ama iliingiza bidhaa zake rasmi barani Afrika 2010, lakini 2008 kwa mara ya kwanza walikuja kufanya kama utafiti, waliingia pia bara la Afrika, ndipo walipozileta bidhaa kwa mara ya kwanza katika soko la Afrika, unaona. Lakini official management ikawa tayari imewekwa pale wapi? Nchini Kenya. Hiyo ni 2010. Lakini kwa Tanzania hapa imeandikwa 2013. Kiuhalisia ni kwamba ilikuwepo hata kabla ya 2013 hapa Tanzania, kwa sababu kuna watu walikuwa wameshajiunga, lakini management ilikuwa haipo hapa Tanzania, ilikuwepo tu wapi? Kule Kenya. Sawa. So Tanzania hapa official management ilikuwepo 2013. Baada ya hapo mpaka 2014 hii kampuni ya BF Suma ilikuwa kwenye nchi mbalimbali katika bara la Afrika, ambapo ilikuwa kwenye nchi zaidi ya sita ikiwemo Kenya, Uganda, Nigeria, lakini kuna Ghana, Tanzania, Zambia na nyinginezo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ipo kwenye nchi mbalimbali, lakini official ambazo tunazijua ni nchi tatu ambazo ndo sasa hivi kampuni ina operate. Kwa hiyo ina operate Kenya, ina operate Uganda, lakini ina operate Tanzania. Hizo sehemu tatu ndo ambazo yani ni sehemu kubwa, ni masoko makubwa kwa hapa Afrika, ndo sehemu tatu. Lakini japo kuna watu wapo Zambia pale, kuna watu wapo Nigeria, kuna watu wapo Ghana, kuna watu wapo South Africa, lakini hizi nchi tatu ni sehemu ambazo kampuni inategemea. Kwa hiyo huku kwetu Kampuni kuondoka sio leo wala kesho, kwa sababu kikubwa ni kwamba kampuni hii imeanzia katika bara la Afrika. Usambazaji wake yenyewe haijaanza kuzisambaza Marekani ndo ikaleta huku. Usambazaji wa bidhaa zake ni 80% soko ni la Afrika ndo inalolitegemea. Ukizikuta bidhaa za BF Suma zinauzwa huko nje, ina maana zinauzwa ni Amazon ama zinauzwa supermarket, lakini huku Afrika wametumia mfumo ambao unaitwa network marketing. Huu ni mfumo ambao unarahisisha katika kusambaza bidhaa. Kwa hiyo hiyo inafanya kwamba mtu yeyote aweze kupata bidhaa kiurahisi sehemu yoyote, lakini wale ambao ndo watumiaji waweze kunufaika kujitengenezea pesa na waambie watu wengine, ili pia kurahisisha kusiwepo na mfumuko wa bei, yani hakuna madalali katikati. Bidhaa zinatoka kiwandani zinakuja kwako wewe mtumiaji moja kwa moja. Ndio maana wewe jukumu lako ni kuwatangazia watu. Ndio maana kampuni haiwatumii kina Diamond, haiwatumii kina Zuchu, kina nani kutangaza bidhaa. Ndio maana huwezi kukuta kampuni yetu imesponsor tangazo, sio ipo inatafuta wateja. Hapana, wateja sisi ndo tunaowatafuta. Kwa hiyo kampuni yenyewe inafanya vitu hivi, inahakikisha imelipia kibali cha bidhaa kuingia nchini, kuweza kuhakikisha bidhaa inaweza ikasambazwa dunia nzima, tayari kuna usajili. Lakini kampuni inahakikisha kuna ofisi sawa, ambayo ni management kama Kenya, Uganda, Tanzania, kote zipo. Kwa hiyo kama hapa Tanzania makao makuu yapo Mwenge, Dar es Salaam, lakini Kenya yapo Nairobi, Uganda kule nadhani ni Kampala. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo ni makao makuu, unaona, kwa hizo nchi tatu. Lakini baada ya hapo inahakikisha hizi operation ziweze kuwepo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta mikoa mbalimbali, mfano kama Tanzania, karibu mikoa yote mikubwa unaoifahamu kuna watu ambao tunasema ni nani, yani ambao wanakuwa ni kama maduka ya BF Suma ama matawi ya BF Suma. Kwa hiyo yapo karibu kila mikoa ambayo ni mikubwa ama tunaita zile cities. Ukiukuta mkoa mdogo mdogo huko kunaweza kuwa kuna sub shop, lakini official shop ziko nyingi. Utakuta kuna Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Tanga, Manyara, Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, kuna Kagera, kuna Kigoma, sehemu nyingi tayari ofisi zipo. So hii document nadhani ya zamani kidogo, kwa hiyo vitu vingine hapa havijaandikwa, lakini inabidi ujue kwamba ofisi zetu zipo mikoa mbalimbali, kwa hiyo ni rahisi kuweza kupata huduma. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho BF Suma wamekifanya. Sasa baada ya hapo BF Suma sasa kuna ramani hii hapa. BF Suma ina viwanda vitatu. Kiwanda cha kwanza tunasema kipo hapa hivi Hamburg, Ujerumani. Hapa ndo kiwanda cha kwanza kipo, panaitwa Hamburg, Ujerumani. Baada ya hapa kuna kiwanda kingine ambacho kipo Los Angeles, Marekani, hapa kwenye doti hii nyekundu. Lakini kuna kiwanda kingine ambacho kipo kule Hong Kong, hapa kwenye hii doti nyekundu. Hiyo ofisi zipo sehemu tatu. Kwa hiyo BF Suma haitegemei ofisi moja. Kuna kipindi wakati corona inasumbua, bidhaa sasa nyingi zilisimamishwa, na nadhani wengine mnakumbuka kwamba bidhaa ama watu walikuwa hawaruhusiwi kutoka China kuja Afrika, zilizuiliwa. Kwa hiyo sisi kilichotusaidia kampuni hii ilikuwa na matawi mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa zilianza kutokea Marekani pamoja na Ujerumani. Kwa hiyo operations ziliendelea kama kawaida, lakini kampuni ingekuwa inategemea tu China, basi biashara ingekufa kwa sababu watu wangeshindwa kuuza, watu wanaotegemea tu hii biashara wangeshindwa kitu cha kufanya. Lakini hapo ambacho kinasaidia ni kwamba kampuni ina sehemu mbalimbali za kuweza kuzalisha bidhaa zake. Kwa hiyo ni sehemu hizo tatu. Ujerumani ndo wanakozalisha bidhaa zile za mafuta, lakini huku China wanazalisha bidhaa hizo unazoziona, lakini pia kule Los Angeles pia wanazalisha bidhaa. Na huyu hapa ambaye unamuona, huyu ndo CEO wa Bright Future Group, ambayo Bright Future Group ni hawa ndo tunasema hawa ni watu ambao wana background ambayo ni kubwa katika kufanya research, lakini pia kwenye teknolojia na kuhusiana na masuala ya pharmaceutical. Unaona wanadili na masuala ya pharmacy. Kwa hiyo kule wana maabara kubwa sana ambayo ipo kule Hong Kong. Naona hiyo ndo inamilikiwa na huyu bwana ambaye anaitwa Mr. Chan Chak Yeng. Huyu ni mtu ambaye ni founder ama CEO wa ile Bright Future Group, kwa ni largest pharmaceutical laboratories in Hong Kong. Ndio hiyo inaitwa Bright Future Pharmaceutical Laboratories Limited. Nadhani nitawaonyesha kwenye kitabu kile cha kampuni, lakini kampuni ina vibali mbalimbali, sawa.
Ina vibali mbalimbali ambavyo vinasaidia kwenye kuzisambaza hizi bidhaa. Ngoja tuende kwenye kitabu cha kampuni ili uweze kuelewa vizuri, lakini hapa tupitie vibali sababu kule kwenye kitabu havijaonyeshwa vizuri. Kibali cha kwanza ni GMP, kule pia kimezungumziwa, ni kibali ambacho kinahalalisha kwamba hizi bidhaa zinaweza kusambazwa sehemu yote duniani, kwa sababu hii inaenda kukagua kuanzia, ndio maana inaitwa Good Manufacturing Practice. Yani hawa wanaangalia toka kule ambako kiwanda kipo, bidhaa zile zinatengenezwaje, raw materials zinazotumika, packaging ikoje, mpaka distribution inafanyikaje. Kwa hiyo ndio maana huwezi kukuta dawa za waganga wa kienyeji zina kibali cha GMP. Ni kibali ambacho ni kikubwa cha dunia nzima, ambacho ni gharama kubwa sana na wanahitaji vigezo vigumu sana. Ndio maana bidhaa zetu hapa nchini ambazo zinazalishwa hapa huwezi kukuta kibali hicho cha GMP, sawa? Ukikuta bidhaa ina kibali cha GMP, hiyo inasambazwa dunia nzima. Lakini kuna kibali ambacho kinatolewa na FDA, FDA approved. Hii hapa ni kwamba FDA inadili na masuala ya chakula na dawa duniani. Kwa hiyo mamlaka hii ni lazima itoe nini? Itoe ruhusa kwamba hizi bidhaa aidha zisambazwe ama zisisambazwe. Ikisema zisambazwe, basi hizo bidhaa zako hazitasambazwa sehemu yote, kwa sababu hawa wao ndo wanaangalia usalama wa chakula na dawa duniani. Lakini kuna hii halal. Hii halal ni kwa ajili ya Waislamu. Hichi kibali cha halali unachokiona hiki cha kijani, hiki kinatolewa na Islamic Society of Washington Area, kinatolewa na mamlaka ambayo iko Marekani, Washington. Inatoa hiyo certificate ambayo inaitwa halal. Hii inadhihirisha kwamba hizi bidhaa zinaweza kutumiwa na Waislamu. Kwa hiyo Waislamu kuna baadhi ya mimea ambayo hawatumii, lakini kikubwa ni kwamba kampuni yetu sisi mimea wanaotumia hawajatumia mimea ambayo ni haramu. Kwa hiyo mtu yoyote anatumia hizi bidhaa pasipo kupata madhara yoyote, lakini pia pasipo kuharibu sheria za kidini. Lakini kitu kingine, kuna mamlaka nyingine kama hiyo HACCP ambayo ni Hazard Analysis and Critical Control Point. Hizo zote ni mamlaka ambazo zimeithibitisha kampuni hii kuweza kuoperate. Hizo pia zinaangalia toka bidhaa zinakozalishwa mpaka kusambazwa. Lakini kuna NSF unaona, na vibali vingine pia vipo. Sasa kwa hapa Tanzania watu tunategemea TMDA pamoja na TBS. Kwa hiyo TMDA pia wamethibitisha hizi bidhaa zetu kuweza kusambazwa nchi nzima kwamba ni bidhaa ambazo ni salama, hazina changamoto yoyote. Ndo kazi ya TMDA. Hii inaitwa Tanzania Medical, sawa, Medicine and Medical Device Authority, ndo TMDA. Lakini kuna hii TBS ambayo inathibitisha ubora ama kiwango cha kampuni ambayo ina operate. Sasa hivi ni vibali ambavyo vyote tunavyo. Mfano kama hawa TMDA ni watu ambao wamesha verify. Mfano kama jengo labda, mfano ofisi ya kule Mwanza, tupo nao jengo moja TMDA, lile jengo linaitwa jengo la TMDA, wapo pale pale, lakini na sisi tupo pale pale. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia wameweza kuthibitisha bidhaa zetu. So unapokuwa unazisambaza utakiwi kuwa muoga, kuwa serious, kwa sababu ni bidhaa zenye matokeo na zina usalama kwa mtumiaji. So ngoja nifunue kitabu cha kampuni ili uweze kuona zaidi chenyewe kinasemaje, upate picha kubwa zaidi. Kitabu cha kampuni ni hiki hapa. Ngoja nikizoom. Kitabu cha kampuni ni hiki, hii tunaita manual book. Kampuni hii ina makundi ya bidhaa ambayo yapo 8. Kuna kundi linaitwa Premium Selected, kuna kundi linaitwa Immunity Booster, kuna kundi linaitwa Cardiovascular Health. Hilo ni kundi la bidhaa za mzunguko wa damu. Immunity Booster ni bidhaa za kinga ya mwili. Premium Selected ni bidhaa za kuzalisha seli mwilini, lakini pia ni bidhaa za kupambana na uzee. Hizo tunaziita Premium Selected, ni za watu wale wanaojali afya zao ambao wanataka kuishi vizuri. Lakini Better Life ni bidhaa za mfumo wa uzazi. Lakini kuna Bone and Joint, hizi ni bidhaa za mifupa na maungio. Lakini kuna Digestive Health, hizi ni bidhaa kwa ajili ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini kuna Smart Kids, hizi ni bidhaa kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hapa kuna bidhaa pia kwa ajili ya watoto. Lakini kuna Suma Living, hizi ni bidhaa za maisha yetu ya kila siku ya nyumbani, kama tunavyotumia sabuni, dawa ya meno, Femicare kama kiosheo, kuna dawa ya kuchua hapa kwenye Suma Living ndo zipo hapa. Lakini kuna hii skin care, ni bidhaa kwa ajili ya ngozi. Kwa hiyo kampuni ina bidhaa zote hizo ili kuhakikisha wewe unachagua wapi unataka kudili napo, wapi unataka usidili napo. Kwa hiyo ni wewe, kampuni na bidhaa zote hizi, ni wewe unachagua wapi umeona gap uweze kuuza. So tulisema kwamba hivi BF Suma hii ni kampuni ambayo imekuwa established in United States. Unaona imeanzishwa kule Marekani, lakini hapo nilishazungumzia kwamba wanafanya utafiti, uzalishaji na usambazaji. Nikaelezea kwamba ilianzishwa 2006 hii hapa, Na bidhaa zilikuja Afrika 2010 inaonyeshwa hapo. Lakini pia hapa utafsiri la ile jina ambalo nishatoa maana yake, lakini supported by our investor Bright Future Laboratories Limited, the largest pharmaceutical manufacturer in Hong Kong. Kwa hiyo hiki ndo kiwanda kikubwa kule Hong Kong, na Hong Kong ni moja ya majiji ambayo ni makubwa duniani. Ukiandika pale top 10 cities in the world utawakuta pale Hong Kong pia wapo, lakini kiwanda chetu sisi ambacho ndo kimeinvest kwenye hii BF Suma ndo kinaongoza kwa ukubwa, lakini pia kimechukua tuzo nyingi sana kule Hong Kong. Kwa hiyo tunaposambaza hizi bidhaa tujue kabisa tunafanya kazi na kampuni ambayo ni kubwa sana. Lakini sasa tunaenda kwenye mission. Mission ya kampuni ipo committed to improve quality of life, naona kuhakikisha watu wanakuwa na maisha bora kwa kusambaza by offering excellent, kwa kutoa bidhaa ambazo ni bora, bidhaa ambazo ni za afya. Unaona, kwa hiyo wanatoa huduma bora na bidhaa bora ili kuweza kuhakikisha watu wanakuwa na maisha mazuri. Hiyo ndo mission ya kampuni. Lakini baada ya hapo vibali hivi nimeshavizungumzia. Naona sasa kampuni hii nilisema kwa nini tunasema ni ya kitofauti. Kampuni hii inatumia teknolojia tano katika kuzizalisha bidhaa zake, wakati kampuni nyingi zinatumia teknolojia mbili mpaka tatu, lakini kampuni inatumia teknolojia tano ambazo ni hizi hapa unazoziona, teknolojia tano kwa ajili ya kuzalisha bidhaa na kuweza kuzisambaza. Na ili kuonyesha umiliki wa hii teknolojia, ndio maana unaona kuna hii barcode hapa mbele ya we are being innovative. Hii barcode hapa inaonyesha umiliki wa hizi teknolojia zinatumiwa na BF Suma tu. Kwa hiyo mtu mwingine hana kile kibali cha kuweza kuitumia hizi teknolojia. So unaweza ukaona pia hapo tofauti, lakini pia kile kibali nilizungumzia ni hiki hapa ambacho kinatolewa na Natural Product Association, hicho cha GMP kinatolewa na Natural Product Association ambayo tunaita USA NPA, ndo GMP certification inatolewa na hawa. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi ni natural, ndio maana hatuziiti dawa, hizi sio dawa. Ndio maana tunasema, unanisikia hapo nasema bidhaa, bidhaa, sisemi dawa. Dawa ni zile za hospitali, hizi za kwetu sisi ni food supplement, dietary food supplement. Kwa hiyo hizi zimetengenezwa ni kama vyakula tibarishe, wengine wanaita virutubisho, vyovyote utakavyoita, lakini the key ni kwamba ni dietary food supplement. Sasa Kiswahili huwa kidogo ni kigumu, kwa hiyo huwa ni kazi, mpaka leo tunahangaika namna ya kulitafsiri. So baada ya hapo utakuta hapa kuna hizi global patent kwamba kuna hapa kuna US patent, kuna Korea, China patent, India. Hizo ni sehemu ambazo pia wanachukua nini, raw materials, unaona, kwa hiyo wamepata pia hizo kama certificate. So baada ya hapa sasa tunataka tujue kampuni kidunia inafanyeje kazi na inaoperate vipi. Global Resourcing Site, kampuni inatoa raw materials katika bara la Europe ama bara la Ulaya kwa Kiswahili. Huku ndo wanakotoa raw materials kwa sababu huku wao wana uwezo mkubwa wa kutunza mazingira, hawana hizi air pollution za kutosha, lakini mazingira yao yako vizuri. Sisi huku ni shagara bagara, lakini pia mimea mingi huku sisi hatuna. Kwa hiyo ndo maana raw materials wanachukua Ulaya. Sasa hapa anasema hivi, we source globally to produce raw materials with the best quality from their place of origin. Kwa hiyo wao wakigundua mmea ambao mfano kama fresh maca kutoka Peru, wamegundua fresh maca ni mmea ambao walikuwa mbuzi wa kila wanaanza kupandana sana. Sasa wakaja wakafanya utafiti, wakajaribu kwa binadamu, wakakuta pia binadamu akitumia, mwanaume anakuta masuala ya tendo la ndoa yanakuwa vizuri sana. Sasa wakagundua ule mmea kumbe una uwezo wa kumsaidia mtu akapona changamoto za upungufu wa nguvu za kiume. Ile fresh maca kutoka Peru wanaenda kuchukua kule kule ambako tunasema from their place of origin. Kwa hiyo wanachukulia ile fresh maca kutoka kule kule ambako ni Peru, lakini wakikuta pia labda mtu ana mmea kama wa ginseng wanachukulia kule kule Marekani, kuna mimea wanachukulia Malaysia. Kwa hiyo wanachukua sehemu mbalimbali ili wasiweze kupoteza ule ubora. Kwa hiyo wanachukua ile ile ambayo ni natural. Lakini baada ya hapo sasa kampuni soko lake ni hapa Afrika, ndo soko kuu lipo hapo. Soko kuu la bidhaa zetu lipo hapo Afrika, hapa ndo soko kuu la bidhaa lipo hapo. Lakini kingine ni kwamba baada ya hapo Kampuni inachokifanya, kuna hawa watu ambao tunawaita investors. Hawa investors wao wanatokea kule Hong Kong, nilishazungumzia. Hawa ndo investors ambao wao tunasema wako located in Hong Kong, lakini ni Bright Future Pharmaceutical Laboratories Limited is our strong investor with strong background in research and science which support BF Suma to develop a variety of products. Kwa hiyo utaona hawa watu wao ni watu mahiri ambao wamebobea katika kufanya nini? Utafiti, lakini pia ni wataalamu wa sayansi. Hawa ndo wamewekeza kwenye kampuni ya BF Suma ili kuisupport iweze kuzalisha bidhaa za aina mbalimbali. Lakini kuna huku ambako ni Amerika, huku ndo production inafanyika pia ya nini? Ya bidhaa. Kwa hiyo kuna two manufacturing site ambazo zipo pia kule United States, ambapo hapo tunazungumzia ni pale Los Angeles. Unaona Los Angeles kule San Gabriel ambako ni California, huko ndo ambako kuna viwanda, unaona. Baada ya hapo sasa kampuni inafanya hivi, inaleta bidhaa za aina mbalimbali ambazo nadhani tumeziona hapa, zipo kwenye makundi tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha zinamlenga mtumiaji na mtumiaji anaweza kupata matokeo makubwa kabisa. Sasa nitaenda kufanya kama highlight ili mtu aweze kujua bidhaa tulizonazo zinafanyaje kazi. Naona yani bidhaa tulizonazo zipo kwenye makundi gani. Tukianza na kundi la kwanza ambalo linaitwa Premium Selected. Kuna bidhaa hizi kama NMN, hizi zinasaidia katika kupambana na uzee, kuzalisha seli mpya nyingi mwilini. Hizi ni anti-aging, zinasaidia mtu awe na muonekano mzuri. Kuna hii Usieva ni the same, zote zinasaidia mtu awe na muonekano mzuri. Lakini ukiachana na hilo kundi, kuna kundi hili linaitwa Immunity Booster. Hili hapa kundi la Immunity Booster. Kundi la Immunity Booster hili ni kundi ambalo lina bidhaa zinazosaidia katika kuzalisha kinga ya mwili. Kinga ya mwili ndio inayofanya mtu asiumwe mara kwa mara. Ukiona mtu anaumwa umwa, ina maana kinga yake ya mwili haipo vizuri, lakini sisi tuna bidhaa ambazo zinamsaidia mtu asiweze kuumwa mara kwa mara. Mfano, kuna hii ya kwanza tunaita Refined Yunzi. Hizi bidhaa zinasaidia pia katika kuweza kuondoa vimbe, kupandisha kinga ya mwili, kusaidia kama mtu ametoka labda kufanyiwa tiba ya mionzi, anatumia hizi bidhaa zinamsaidia kuweza kukaa vizuri kabisa. Kuna hii Quadlash, zote hizo ni bidhaa kwa ajili ya kinga ya mwili. Mtu mwenye shida ya homa ya ini anatumia hizo Quadlash. Bidhaa hizi kama hizi Pure and Broken Ganoderma Spores ni bidhaa ambazo zinasaidia kwenye immunity, kupandisha kinga ya mwili. Lakini kuna hii hapa kiboko yao kabisa inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spores Deluxe Oil. Hii imezalishwa kwa standard ya juu sana ambayo inamsaidia mtu absorption iweze kuwa kubwa, apate matokeo, kinga ya mwili iweze kupanda kwa haraka na aweze kupata recovery. Yani kama mtu alikuwa amelazwa amezidiwa, ukimpatia hii bidhaa ni rahisi sana kuweza kupata recovery ya haraka zaidi. So hiyo ni bidhaa ambayo pia kampuni inazizalisha kwenye kundi hilo la immunity booster. Lakini kampuni inazalisha pia, kuna hizi kahawa ambazo hizi tunasema ni kama viburudisho, lakini zinasaidia pia kwenye changamoto mbalimbali, watu ambao wanakosa usingizi, watu ambao wanapata uchovu sana, watu ambao wanakuwa wanapata shida ya kuumwa mara kwa mara. Hizi pia zinasaidia kuondoa sumu mwilini, kuweza kupandisha kinga ya mwili, lakini pia zinasaidia hata kubalance hormone na kwenye mfumo wa upumuaji. Hizi kahawa unazoziona hizi ni kahawa ambazo zipo vizuri sana. Lakini baada ya hapo, kampuni ina kundi lingine linaitwa Cardiovascular Health. Hili ni kundi ambalo ni bidhaa za mfumo wa mzunguko wa damu. Yani hapa tumbakiza dakika 9 hizo nitaweza kwenda nazo sawa. Yani hizo ni kwamba kampuni ina kundi hili la mzunguko wa damu ambapo hapo tunazungumzia moyo, ubongo pamoja na mzunguko wa damu kwa ujumla, kwa hiyo na ile mishipa ya damu. Sasa hapa kampuni ina bidhaa kama hizi hapa, Gym Effect kwa ajili ya sukari, ina bidhaa hii hapa Micro 2 Cycle kwa ajili ya mzunguko wa damu kuwa vizuri, ina bidhaa hii hapa Cerebrain kwa ajili ya kusaidia mfumo wa ufahamu, kumbukumbu kuweza kuwa vizuri. Lakini kwenye kundi hili pia kuna bidhaa hii hapa inaitwa Living Tea, inasaidia kwenye watu wa pressure. Lakini pia kuna bidhaa hii Detox Live ambayo inafanya kazi kuondoa madhara ya pombe na kwenda kulinda ini iliweze kufanya kazi vizuri. Hizo ni bidhaa za kwenye kundi la mzunguko wa damu. Lakini baada ya hapo kuna bidhaa za kundi ambalo tunasema hizi hapa tunaita ya kwanza hapa wamezungumzia nini? Age doesn't matter. Hapa hizi ni kwenye Better Life sasa. Better Life hapa kuna hii Feminage, ni bidhaa ambayo inasaidia kwenye muonekano wa mtu, lakini hii Feminage pia inatumika kwa mwanamke ambaye anakosa hamu ya kushiriki Tendo la ndoa ni bidhaa muhimu sana, inasaidia kwenye nguvu za kike kama ilivyo kwenye nguvu za kiume. Kwa mwanamke akitumia kama alikuwa anakosa hisia, hii inamsaidia. Hizo ni za kwenye uzazi. Kwa hiyo hapo pia kuna bidhaa hizi hapa kwa wanaume ambao wanakosa hamu, yeye anatumia hii hapa inaitwa Xpower Coffee. Lakini pia kuna bidhaa hizi zinaitwa Prostate Relax, ni bidhaa kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto ya tezi dume bila upasuaji. Hii pia ipo kwenye kundi hili la Better Life. Lakini baada ya hapo kuna bidhaa hii ambayo inasaidia pia kwenye masuala ya nguvu za kiume, kuondoa sasa lile tatizo la nguvu za kiume ambalo linamsumbua mtu. Hii inaitwa Xpowerman Plus Capsules. Baada ya hapo kuna kundi lingine ambalo linaitwa Bone and Joint, yani mifupa na maungio. Hapa kuna bidhaa hizi ambazo kuna Aslo Extra naona ambazo zinasaidia. Kuna wale watu ambao wanapata shida ya mifupa, labda miguu inakuta anashindwa kukunja, anashindwa kupanda ngazi, anapata maumivu makali. Bidhaa imekuja mpya hii kabisa, inaitwa Gluzo Joint. Ni muhimu sana kwa ajili yake, inaimarisha misuli na kutibu changamoto mbalimbali. Lakini kuna hii hapa pia Gluzo Joint ya zamani. Kwa hiyo kuna Gluzo Joint Pro na kuna Gluzo Joint hii hapa, zote wameleta ili kuweza kuongeza ufanisi. Huwezi ukampatia mtu zote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukampatia hii hapa au ukampatia hii hapa. Kila bidhaa tutakuja kuzisoma vizuri ili kuweza kuzielewa. Tutakuja kufanya session ambayo itakuwa ni ya kuelekeza bidhaa kundi baada ya kundi. Hapa ndo maana nafanya kama highlight. Kwa useme hapa ndo tunasoma bidhaa, hapana. Lengo ni ujue kampuni ina bidhaa gani. Lakini hii Aslo Extra ni bidhaa ambayo inasaidia kuongeza uteute na kuimarisha cartilage ama gegedu kwa wale watu ambao mifupa inasagana. Lakini hii Zaminoco ni bidhaa ambayo inasaidia mtu kumuongezea madini ya calcium kwa wingi mwilini ili kusaidia huyu mtu aweze kuwa na afya iliyo bora na mifupa yake iweze kuwa vizuri. Lakini pia mnaona hapa watu wametabasamu hawa wote. Hii bidhaa pia inatumika kwenye meno, madini ya calcium ndio yanaimarisha meno kuwa vizuri. Kwa hiyo hii ni bidhaa ambayo ukitaka kumuuzia mtu dawa ya meno, muelekeze pia na hii bidhaa za Minoco. Inasaidia kuongeza madini ya calcium. Wakati anatumia hiyo anapata pia na madini ya zinc humo ambayo atamsaidia kwenye mifumo mbalimbali ikiwemo kwenye mfumo wa kinga ya mwili. Sasa kuna kundi lingine ambalo tunaliita hili ni digestive health, ambapo ni bidhaa za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Bidhaa ya kwanza inaitwa Const Relax. Hii ni bidhaa kwa ajili ya kusafisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo mtu anakuwa anapata choo vizuri, wale watu wenye choo kigumu, wenye shida ya kukosa choo, hiyo ni bidhaa muhimu sana kwao. Lakini kuna wale watu ambao wanapata hali ya kuharisha, kupata kichefuchefu kwenye gari, akipanda gari, hii antidaa akitafuna hawezi kutapika na kuhakikishia, mimi mwenyewe nishaijaribu, iko vizuri sana. So hizi ni bidhaa ambazo zinasaidia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hiyo ni ya pili, antidaa. Lakini baada ya hapo kuna bidhaa tatu ambayo inaitwa, hii ya tatu inaitwa Novo Dipile. Hii Novo Dipile ni bidhaa ambayo inadili na zile varicose vein, yani inaenda kudili na vile vimishipa vidogo vidogo mwilini ambavyo vinakuwa vimepata shida. Ndio maana hii tunaitumia katika kumtibu mtu mwenye nini? Bawasiri. Umenielewa? Hii ndo tunayotumia. Kwa hiyo tunachanganya na bidhaa nyingine inaenda kuondoa ule uvimbe wa bawasiri. Lakini kuna bidhaa hii hapa Probio 3 inaongeza bakteria wazuri tumboni ili kuweza kusaidia mtu mfumo wake wa mmeng'enyo uwe vizuri. Lakini pia kuna hii Vegi Vegi ni bidhaa ambayo inasaidia pia kufanya detoxification. Kwa hiyo kwa mtu anaweza akaitumia katika kupunguza nini? Uzito. Ina mchanganyiko wa tunasema vegetable ama mboga mboga zaidi ya 120 hii hapa. Sasa jiulize ni formula gani wanatumia kuchanganya huo mchanganyiko. Wewe ukichanganya mimea yako huko unaweza ukaua watu, lakini hawa jamaa sio watu wa kawaida. Sasa baada ya hapo kuna hii Easy Slim, hii pia inasaidia kwa masuala ya uzito mkubwa. Lakini baada ya hapo kuna bidhaa ambazo tunasema ni Smart Kid. Ili ni kundi lingine la bidhaa ambazo zinadili na watoto. Utaona hapo wanaonyesha watoto wote wametabasamu meno. Kwa hiyo kuna bidhaa ambayo ina madini hapo ya calcium na vitamini D inaitwa, lakini kuna nyingine inaitwa Sharp Vision. Ni bidhaa kwa ajili ya watoto inayosaidia, mfano kama inaitwa Sharp Vision. Hii ni bidhaa kwa ajili ya kumsaidia mtoto kuweza kuona vizuri. Lakini pia kuna nyingine hii hapa vitamini C, ni bidhaa ambayo inamsaidia mtoto awe anakula vizuri, wale ambao wanakosa hamu ya kula, lakini pia inamsaidia kuweka kinga yake ya mwili kuweza kuwa vizuri kwa mtoto. Lakini pia kuna bidhaa nyingine ambayo ni hii hapa vitamini D and calcium. Hii inasaidia kwenye mifupa na meno ya mtoto kuweza kuwa vizuri. Kwa mtoto meno anamsumbua, lakini anapata shida mbalimbali za mifupa, matege, mpe hii bidhaa vitamini D and calcium, ni muhimu sana. Lakini baada ya hapo kuna bidhaa ambazo tunasema zipo kwenye kundi la Suma Living. Hizi ni bidhaa kwa ajili ya usafi binafsi. Kwa hiyo kuna sabuni ambayo inatumika kwa ajili ya changamoto za ngozi, lakini kuna Femicare.
Hii ni kwa ajili ya kujisafishia wanawake, kuondoa changamoto mbalimbali katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia kuna hii Kulol ni kwa ajili ya mtu kujichua kama mpata uvimbe. Lakini kuna hii Dr. TS ni dawa ya meno ambayo inatumika na mtu kuweza kuimarisha afya ya meno na kinywa. Kwa hiyo inaondoa pia harufu mbaya kinywani. Lakini baada ya hapo kuna hili group linaitwa Skin Care. Hili ni group ambalo bidhaa zake zinasaidia kwenye muonekano wa ngozi. Kwa hiyo hapa kuna mafuta na kuna seti hizi ambazo tunaita Suma Grand. Zipo ni seti nzima ambayo inamsaidia mtu kuhakikisha anakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo mpaka hapa nimemaliza explanation ama utangulizi wa kampuni hii. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa ni muhimu sana wewe kuweza kuvifahamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuzijua hizi bidhaa, utaanza na kundi moja moja. Kila kundi nitatengeneza video ili kukurahisishia wewe kujifunza, lakini pia itakurahisishia wewe kuweza kufundishia watu wako pale ambapo utawashirikisha katika biashara hii. Hicho kitakuwa ni kitu muhimu na kikubwa zaidi. Kwa hiyo wakati tunajifunza kule namna ya kuuza, kulani matangazo, inabidi pia ujue bidhaa ulizonazo zipoje na zitawezaje kumsaidia mtu. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo litakufanya wewe upate matokeo makubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuwekeza muda, jitahidi wewe unaingia kwenye meeting kama hizi unajifunza, kwa sababu huwezi kuuza usichokijua. Watu wengi wanafeli kwenye hii biashara kwa sababu hawajawekeza muda katika kujifunza biashara. Mfano kama hapa kuna tip fulani za kitajiri kabisa zipo, nadhani kwenye hii presentation, kwa sababu tu ya muda ungeona hapa mwishoni kabisa inazungumzia kule ni kwa nini watu wanafeli hii biashara. Ni kwa nini watu wanafeli hii biashara, sababu zipo huku. Sababu zipo huku, vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili wewe uweze kupata matokeo katika hii biashara vipo huku. Kwa hiyo hii ni presentation ambayo pia watu wanatumia katika kumuelezea mtu, ambapo unakuwa unamuelezea labda biashara ni rahisi inakusaidia na imeelezewa ni rahisi zaidi. So hata wewe utakuwa unaitumia, kila mmoja atakuwa nayo. Ni presentation ambayo ni ya muhimu sana kuwa nayo kwenye simu yako, utaitumia kuwaelekezea watu ili watu waweze kuelewa vizuri kabisa, ni muhimu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi uwe mtumiaji wa bidhaa namba 1 ili ujue kile unachokiuza, lakini pia inabidi uandike orodha, andika orodha ama name list ya watu wako ambao wapo kwenye simu, waandike wawepo kwenye nini, kwenye notebook yako. Hii itakusaidia kipindi ambapo unafanyaje, unataka watu wa kuwauzia ama unatafuta watu wa kuanza biashara. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo utatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo kuwa mtumiaji wa kwanza wa bidhaa, lakini pia kusanya shuhuda za kutosha. Jitahidi sana uweze kuwa makini wakati wa kutumia bidhaa, shirikisha watu wengi waweze kutumia bidhaa, wewe pia uweze kupata faida. So mpaka hapa mimi nimemaliza na meeting yetu imefikia mwisho. Kwa hiyo hongera wewe ambaye umehudhuria, lakini kama una swali tukutane pale kwenye group. Mimi binafsi kwa kweli nimemaliza, tuseme inshallah.